Mmeniona ndio katibu tawala wa mkoa wa Mbeya niliyehamia miezi mitatu iliyopita nikitokea mkoa wa Katavi. Niliwahi kupita hapa siku moja wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais, lakini nikawa nimepanga ziara ya kutembelea halmashauri pamoja na taasisi ili tuweze kufahamiana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru wewe mkurugenzi kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kufahamiana na watumishi wa wilaya ya Chunya, wilaya kongwe kabisa. Hii ni wilaya kongwe, moja ya wilaya kongwe nchini pamoja na wilaya ya Chunya. Kwa hiyo nianze kwa kweli kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri mnazofanya za kuiwezesha wilaya ya Chunya pamoja na halmashauri yake kuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Nimeona majengo mapya, barabara nzuri, na kwa kweli nimeiona ni moja ya halmashauri katika mkoa wa Mbeya inayofanya vizuri katika shughuli zake. Hongereni sana katika hilo. Na Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa na waundaji wapo, na waundaji ni nani? Ni nyinyi hapa, waundaji, watumishi wa halmashauri, wa mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakuu wa taasisi, ndio mnayofanya halmashauri ya Chunya iwe kama inavyoonekana. Usipokuwa na shukrani kwa wenzako wanaofanya vizuri, basi na wewe huwezi kupokea thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninawashukuru sana na kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Wataalamu katika nchi yoyote ile ndio injini ya maendeleo ya nchi. Tukitaka kuleta mabadiliko ya mkoa wa Mbeya au mabadiliko chanya ya wilaya ya Chunya, watu wa kwanza wa kuchochea ya maendeleo ni wataalamu, na ndio maana nyinyi mko hapa. Ukiona wilaya haifanyi vizuri, basi ndio kuna shida kwenye wataalamu. Ninashukuru nilipowaona wataalamu, na mimi kama rasi ninaheshimu fani zenu na utaalamu wenu, kwa sababu kila mmoja hapa amekuja na kitu chake. Mimi sio injinia, mimi sio mtaalamu wa mambo ya binadamu kama daktari hapa, mimi sio mtaalamu wa barabara, sio mtaalamu wa mifugo, sio mtaalamu wa nyuki, lakini nyinyi ndio ambao wamesoma na serikali ikaona umuhimu wa kuwaleta hapa Chunya ili muweze kutumia utaalamu wenu kuleta maendeleo kwa wananchi wa wilaya ya Chunya. Sasa kama ni wataalamu, ili muweze kufanya vizuri na muweze kutimiza malengo yenu vizuri, ni lazima muwe timu moja. Ni la kwanza. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha pamoja na kujitambulisha kwangu kwamba ili tuweze kuleta ufanisi katika halmashauri yetu, la kwanza ni kufanya kazi kama timu. Timu oye! Serikali imetengeneza miundo. Mimi ni rasi, lakini naongoza mkoa wa Mbeya. Kama mkoa wa Mbeya ukifanya vizuri, basi jue waundaji wanafanya nini vizuri, na nyinyi ndio waundaji wetu. Lakini hapa tulipo, mkurugenzi ndiye kiongozi wenu, kwa maana ya wale wa halmashauri, acha wale wa taasisi. Kama mkurugenzi na CMT Hamjatengeneza timu, naamini performance itashuka. Mkitengeneza timu nzuri, basi performance yetu itakuwa bora zaidi. Sote hapa ni watumishi wa umma, nikiwepo mimi, lakini naye mkubwa wetu wa utumishi wa umma ambaye ni katibu mkuu kiongozi, akisaidiwa na katibu mkuu utumishi, na sisi wa TAMISEMI, katibu mkuu wa TAMISEMI, ndio viongozi wetu hapa. Ipo miko ya utumishi wa umma, na najua huwezi kufika mahali bila taratibu fulani fulani kufanyika, zikiwemo vyeti. Na nimeshukuru juzi walikuwepo wenzetu wa GSO, wametufundisha baadhi ya mambo yanayotuhusu kama watumishi wa umma. Kwa hiyo nimependa niwakumbushe kwamba, na mara nyingi tunasahau, na siku hizi hali ni ngumu zaidi, kwa sababu kupata kazi sio jambo rahisi. Sasa ukipata kazi, ifanye kwa bidii, ifanye kwa moyo, lakini pia zingatia miko ya utumishi wa umma. Kazi kwa kuipenda kazi yetu, huku tukitambua kwamba hii ni kazi ambayo inahitaji uzalendo, uzalendo wa kuipenda nchi, uzalendo wa kuwapenda watu nao wahudumia. Hiyo ndio ishara njema, ndio kazi njema ya mtumishi wa umma. Nataka niseme kwamba na kwa wale ambao wanatumikia kwa uaminifu, kwa uaminifu mkubwa, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha, na mara kwa mara anawafanya kuwa vichwa sio mikia. Ukiona mtu yote anafanikiwa, ujue sifa ya kwanza aliyoitanguliza ni utumishi uliotukuka kwa watu wanaotumikia. Watumishi wa umma yatupasa kufanya kazi kwa bidii, kwa upendo baina yetu sisi wenyewe kama watumishi, na pia kwa wale ambao tunaowatumikia. Na ndipo tukiwatumikia vizuri, mamlaka zingine zikituona tumetumikia vizuri, zinaweza kuturiwadi na kutupa motisha. Sasa ni kazi ya sisi sisi kama viongozi kuwatambua watumishi ambao wanajitoa kuwatumikia wengine, na pale ambapo inawezekana ni vizuri kuwapa motisha. Kuwapa